Nataka nikufundishe kuhusu roho inaitwa roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli. Na hii ni roho ambayo sasa hivi inakuja juu sana. Na katika kitabu cha Ufunuo 2:20 imezungumziwa. Maanake katika zamani hizi za mwisho hii roho itaendelea kuharibu wanawake wengi sana. Kwa sababu ni roho ambayo inawaingia wanawake. Niliwahi kuwafundisha nikawaambia hivi, the way ambavyo Mungu ameweka mfumo wake wa kiutawala ni utawala dume. Sawa eh? Na shetani alivyoona hivyo huwa anageuza. So amekuja na utawala wa mwanamke. Ukitaka kujua ni shetani anaongea, ukikutana na ajenda kama za gender equality, kwamba jinsia sawa kwa wote, kwa mke na mme, hiyo imetoka kuzimu. Kwa sababu Biblia inasema mwanaume atamtawala mwanamke. Maandiko yanaweka wazi mwanaume ni kichwa. Hiyo gender equality inafanya kazi nje, sio kwenye ndoa. Kwenye ndoa haiko applicable. Tumeelewana eh? So moja ya ajenda ya giza ni hiyo ya usawa wa jinsia kwenye ndoa. Na roho ya Yezebeli kikuingia itakuwa inatamani umuongoze mume wako. Yaani roho ya Yezebeli always huwa inataka kutawala wanaume. Ukimfuatilia Yezebeli kwenye Biblia utagundua kwamba halikuwa na hiyo tabia. Yezebeli ndio yule aliyemtishia nabii Elia mpaka Elia akawaza kujiua. Umenielewa eh? Maana yake alikuwa ni mwanamke ambaye anainuka kinyume na wanaume. Kumbuka kipindi hicho, sawa eh? Mwanamke kwenye taifa la Israeli ni chombo dhaifu sana. Hawezi hata kuongea katikati ya vikao. Hana neno la kusema. Ndio maana hata watoto wa kike walikuwa wahesabiwi. Lakini huyu Yezebeli anasimama. Ndio maana roho ya Yezebeli, moja ya sifa yake ni ipi? Huwa inasimama kinyume na nini? Na wanaume. Always inasimama kinyume na wakuu. Sasa ukifuatilia vizuri utagundua Yezebeli alikuwa mtoto binti wa mfalme wa Wasidoni. Lakini pia huyu alikuwa mume wake ndo alikuwa mfalme Ahabu. Umenielewa eh? Na ukisoma Matendo ya Mitume vizuri utagundua kwenye Wafalme wa Kwanza 18 hadi 4 anainuka kinyume na wanaume. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho kilikuwa kinyume kabisa na utaratibu. Maandiko yanasema hivi, Wafalme wa Kwanza 18:4, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Moja ya sifa ya roho ya Yezebeli ikiwa ndani ya mwanamke, atataka kuwa juu ya mwanaume. Na wengi wao hawana ndoa, hawataki kuolewa. Ukiona hutaki kuolewa, unafurahia kuwa single, unasumbuliwa na roho ya Yezebeli. Kama sio msagaji, ni roho ya Yezebeli. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kununua wanawake, kwa sababu that is the spirit. Roho inakuongoza hivyo. Roho ya Yezebeli imesumbua watu wengi sana. Utajuaje hii roho? Hii roho imevaa wadada wengi, utakuta mavazi anayovaa na namna anavyojilemba. Yaani anajilemba kupitiliza. Anajilemba mpaka inapitiliza. Na wanapenda sana vijana. Mashugamami wengi, mashugamami wana roho hii ya Yezebeli. Wana roho ya Yezebeli. Na hii ni roho ambayo shetani anaitumia sana kuharibu vijana pia. Kama ambavyo waliwaua wale manabii Yezebeli mwenyewe, hii roho ina kazi ya kuwaua. Sasa sio kuua kifo cha mwili, lakini kuharibu hatima zao. Wengi wa hao wenye roho za Yezebeli, kwa sababu ya tabia zao, wao wanajikuta wana magonjwa tayari. Magonjwa kama ya ukimwi na mengine. Kwa sababu gani? Ile roho inakuwa inakusukuma kuzini na kila mtu. Soma Ufunuo 2:20. Kwa wanakuwa wanafurahia kuwa free kubadili mwanaume, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Ukiona hicho kitu unakifurahia, unahitaji deliverance, unahitaji kufunguliwa. Yaani unajisikia eti niko comfortable mimi nisiolewe. Na sababu ni ipi? Nikiolewa nitakuwa nafuatiliwa. Hiyo inaitwa roho ya Yezebeli.
Nikizungumzia kujipamba, roho ya Yezebel ni kujipamba kupitiliza. Ukisoma maandiko yako utagundua Yezebel alikuwa na wanja zake hizo kwa ajili ya kuhadai. Kwa hiyo mentality ya kwanza ya hii roho ya Yezebel, mwanamke itamfanya akitaka kutoka awaze nia mbaya ya kwamba nikionekana wanipende. Kwa hiyo anakuwa na nia ya uovu ndani yake. So hawa mara nyingi wanaji overdose, yani anafanya mapambo anapitiliza. Yani amejipaka makeup mpaka akapitiliza, nguo fupi. Hao tunapishana nao sana siku hizi. Kakaa kwenye bajaji mapaja yako nje, ni uchi kabisa. Ni bora tu asingevaa nguo. Hiyo inaitwa roho ya Yezebel. Imewavaa watu wengi sana. Na kama haupo kanisani, hauwezi kabisa tu ukashtuka. Bora hata uwe kwenye kanisa ambalo kuna neema ya Roho Mtakatifu. Lakini kama makanisa yetu haya unakuta limepooza, unaingia unatoka kama ulivyokuwa. My friend, utaendelea kusumbuka. Kuna mtu unakuwa mtumwa, na wanakuaga watumwa kweli, anatamani mwanaume kijana kijana, wazee wenzie hataki, yuko tayari kulipa hela yoyote. Na kuna vijana ndio wanaitwa Ben 10, wamepewa magonjwa ya ajabu na hao kina mama, na wakaona tu na wenyewe wauze nafsi zao. Imekuwa ni hatari. Roho ya Yezebel always inataka kutawala mwanaume. So itatafuta ambaye yuko chini yake, maskini ambaye wanataka tu kutawala. Ukiona unaondoka kwa mume wako kwa sababu hapa utajuaje? Atakwambia kwenye ndoa, unanionea sana. Kwa nini wewe unafanya hivi mimi? Yaani anakuwa anataka kujilinganisha awe sawa. Ukishaona wewe mwanamke huko hivyo unataka kulingana na mwanaume kila kitu ndani ya ndoa, maana yake unasumbuliwa na roho ya Yezebel, unahitaji kufunguliwa. Hii roho hata ubadili wanaume wangapi. Hii roho mwanaume pekee ambaye atakuwa comfortable na wewe ni zezeta. Yaani zezeta namaanisha kibenten. Yaani yule ambaye yupo kwa ajili ya sababu zake, unamlisha na kula anashiba. Huyo atasema yes, wow, wow. Okay? So usije ukachukulia ni hali ya kawaida. Hicho ni kifungo. Okay? So hakikisha unaingia kwenye maombi yako binafsi, unaomba toba kwa yale yote uliyofanya. Alafu ingia kwenye vita, amuru kila roho ya Yezebel na iteketeza, na iharibu, na ivunja. Teketea kabisa katika jina la Yesu. Hii ni roho ambayo lazima kila mtu ashughulike nayo, na usiposhughulika nayo itakusumbua, hasa wanawake. Sawa eh? Yeah. Na nikupe mistari mingine. Huyu mwanamke alikufa vibaya. Of course wanawake wa hivi, huyu yeye alikufa, aliliwa na mbwa. Yes. Kasome Wafalme wa Pili 9:30 hadi 37. Aliliwa na nini? Na mbwa. Alitupwa dirishani akaliwa na mbwa. By the way, wanawake wengi wanaosumbuliwa na roho ya Yezebel, kifo chao huwa hakina tofauti na huyu aliyeliwa na mbwa. Mara nyingi wengi wao wanakufa na magonjwa. Wengi wao wanakufa na magonjwa kwa sababu anakuwa anatamani apendwe na kila mwanaume. Umenielewa eh? Lakini asiolewe. So wanajikuta wanalala na kila aina ya wanaume. Wana ukimwi, wana magonjwa, wanakuwa tu sawa na aliye, yani always kifo chao kinakuwaga sio kizuri. So kama una hiyo tabia, naomba uache. Siku hizi dunia inavyo modify vitu, wanaitwa mashangazi. Mara mama nini sijui mama sugar mami. Hao ni watu wanaosumbuliwa na roho za Yezebel. Na kama una hiyo tabia, inabidi uingie kwenye maombi. Haribu kila roho ya Yezebeli inayokufuatilia. Teketeza, vunja, ngoa. No way out itakusaidia. Unaweza ukajiunga pia kwenye madhabahu. Hakikisha umesubscribe hapa kama unanisikiliza kupitia YouTube 0627 94 54 34. Unaweza ukauliza swali lako hapo pia. Naomba nikukaribishe kwenye group la WhatsApp kwa namba hiyo, tuma ujumbe then tutakuunganisha. Tuna maombi na mafundisho kila siku, unabii na maombi.